Bwana, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakitangaza viingilio kuelekea mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs, Young Africans nao wamekuja na jambo jipya kubwa mjini. Wanakuambia mechi yao dhidi ya Silver Strikers wao ni mwendo wa bure tu. Tuko na Mwamba Kisugu, nataka tumsikie ana nini cha kuzungumza, lakini kabla ya kuzungumza kuna neno alizungumza before. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Kwema, mambo vipi kaka?
Safi, uko vizuri?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nimeamka salama na afya njema. Lakini pia nimeamka na morali zaidi kwa sababu unajua leo kama ulivyoniona namna ambavyo nilivyo, the way katika muonekano nimepiga jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ujue taifa letu leo linaingia katika swala la kupambana hususan katika mashindano ya WAFCON wanaita. Mashindano ya kina mama katika uwanja wa nani pale Azam Complex. Leo jioni tutakuwa na mechi dhidi ya Ethiopia kuona namna ambavyo timu inakwenda kupambana kwenda qualify katika mashindano ya dunia hususan katika upande wa kina mama. Kwa hiyo nimeamka vizuri, nimeamka salama na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, leo nitakwenda kujumuika kwenda kuwapa support wanetu kwa maana dada zetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hiyo mechi.
Sawa. Kisugu, tulizungumza siku mbili before, ukasema una jasusi wako yuko pale Young Africans na ukadokeza baadhi ya mambo ambayo mimi sikuyaelewa binafsi. Ila jana mara baada ya Young Africans kutangaza kwamba wanakwenda kuingia bure uwanjani, nikamkumbuka Kisugu, nikasema Kisugu lazima nikufuate, huyu jasusi huyu. Kwanza vipi, kwanza umezipokeaje hizi habari?
Nimepokea kwa faraja. Nimepokea kwa faraja moja kuona namna ambavyo Watanzania wajue Kisugu si mtu mwepesi kama jinsi ambavyo wanavyofikiria. Swala la michezo kwenye football katika nchi hii najua vizuri. Kwa hiyo najua propaganda za mpira, najua uasilia wa mpira. Na nina taarifa nyingi za football kwenye nchi hii. Kwa hiyo ninapokwenda kuzungumza watu wasichukulie uwepesi kwa labda Kisugu anaota au labda anaamua tu kwa sababu ushabiki wa Simba na Yanga. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukisoma kwenye Biblia anasema atakayeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Tulikaa kimya. Tukawa hatutaki kuzungumza mambo ya jirani kwa namna ambavyo jirani yetu anavyoyapanga kwenye football. Ali yeye ndo alituchokoza. Ali alisema ana watu wanawatumia ambao wao ndo wanakwenda kumpa taarifa za Simba Sports. Lakini kwa sababu sisi Mungu anasema mja atakayemstiri mja mwenzake, Mungu atakwenda kumlipa siku ya mwisho. Sisi tulikuwa tunakaa kimya kwa sababu tunajua hao wenzetu watani wetu tunawastiri katika taarifa zao. Wao wakaamua sasa kuto kustiriana sasa. Taarifa zetu huwa wanazileta hadharani watu kufanyaje? Kuzijua. Sasa sisi tunamzidisha Ally Kamwe, tunapata taarifa zao zaidi kuliko yeye anavyofikiria.
Nyinyi mnazipata lakini mlikuwa kimya.
Yes. Leo kuna propaganda imetengenezwa. Ngwale amini hichi nilichokwambia. Na kuna watu wamepewa pesa.
Zingine
Wale wazee uliokuwa unawaona wamekwenda pale wamenunuliwa kuwaitisha waandishi wa habari kwenda kuwadanganya watu. Wazee wameandika barua. Wale wazee wametumwa kusema yale waliosema.
wametumwa na nani? Sio wao kama wao.
Wametumwa. Babu yangu mzee Msumi alikuwepo pale. Mimi ni babu yangu yule, simuogopi kumwambia. Wametumwa. Na kile kikao kimefanyika baada ya Dar es Salaam Young Africans kurudi. Wakafikiria wazo lile lilikuja sio ndani ya nchi, wazo lilikuja nje ya nchi. Leo Yanga tumeshaharibu, tumepoteza dhidi ya Malawi. Lakini katika kupoteza wakaamini kwamba sisi viongozi nani wa mashabiki wetu hawana huruka ya kuja uwanjani pindi ndapo hata timu ikifanya vizuri. Sasa leo timu imefanya vibaya, tunafanyaje? Watakuja? Jibu likapatikana, hawaji. Nini tufanye ili waje? Bure. Je, management tumtume tu Ali Shabani Kamwe, moja katika wasemaji bora, akawaambie watu kuingia bure bila sababu? Itawezekana? Wakasema haiwezekani kwa sababu tukifanya hivi Kisugu watatusema kama uongozi.
Kisugu, hizi habari hizi unazitoa wapi ndugu yangu?
Sasa kama Kisugu atatusema, tutazibaje mdomo wa Kisugu? Akasema mmoja tukawaandae wazee waitishe waandishi wa habari waseme kwamba wazee tunapeleka ombi kwa management. Ni uongo na propaganda. Ili wazo lilikuja kabla babu yangu mzee Msumi hajaambiwa. Mzee Msumi kaambiwa aitisha waandishi wa habari waite, nenda kaseme haya.
Ili lionekane jambo limetoka.
Nje ya nchi wamekwenda mainfluencer wa Yanga kuishangilia timu yao, ndivyo sivyo? Kwenye kile kikao wamehusishwa mainfluencer wawili, Godi Yanga na yule mtoto Kevo, atoke mbele akatae.
Wewe Kisugu unazipata wapi hizi habari Kisugu?
Kevosi unamjua? Godis unamjua? Watafute. Na wakibisha ndio hapa mpaka video ya kikao chao.
Wewe jasusi wako wewe Kisugu wewe.
Na ndio maana ukitaka kuihakikisha haya, Kevo amekwenda kufanya propaganda jana kwenye kichombo kimoja cha habari asubuhi. Wasiniogope. Mi watani zangu hao. Mtani ndio mtu ambaye anakuambia kweli kwenda kujitengeneza. Lakini niseme kitu kimoja Ngwale, unaelewe sana. Katika hili la kuingia bure, management hii chini ya Engineer Hersi, management hii chini ya swaiba wangu wa karibu kabisa, si moja ya chanzo cha kulaumiwa. Kaka yangu, swaiba wangu, tajiri wangu Alex Ngai, sio jambo la kulaumiwa. Huu mfumo wameukuta kuingia watu bure kwenye Dar es Salaam Young Africans. Kama mfumo huu wameukuta wao, wameshindwa kuubadilisha kuwapeleka kwenye mfumo sahihi. Huu mfumo aliutengeneza Manji almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Ulianza muda mrefu.
Ulianza muda mrefu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nisikize vizuri Ngwale. Ukisoma katiba ya Dar es Salaam Young Africans ibara ya 19-20, mtaji mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans ni wanachama pamoja na mashabiki wa timu. Moja ya vyanzo vya mapato kwa katiba inazungumza ni uingiaji wa mashabiki wapi? Uwanjani. Sikiliza vizuri. Hii inasoma katiba ya Dar es Salaam Young Africans. Hata katiba ya timu bora katika bara la Afrika ya tano Simba Sports. Hii ni katiba. Inategemea mashabiki, inategemea wanachama, viingilio ni moja ya ajenda inayokwenda kubeba bajeti ya timu. Leo hii kama unashindwa kupata pesa, Dar es Salaam Young Africans inacheza na Silver, unaweza ukapata pesa Yanga inacheza na Mbeya City.
Hii ni mechi ya kupata pesa nyingi.
Unaweza ukapata pesa Yanga inacheza na Namungo. Nawapongeza sana viongozi wa Simba. Sana zaidi sana. Hawakutujenga washabiki wa Simba kwenye hiyo kalba.
Hivi Kisugu, nyinyi mkiambiwa muingie bure kwanza vipi?
Ndio siku ambayo uongozi wa Simba utaondoka madarakani.
Sijaelewa vizuri hapo kwamba meneja semaji Ahmed Ally anawaambia wana Simba wote mechi inayofuata, mechi ya kwanza labda ya makundi wote bure.
Siku Simba inacheza na Al Ahly ya Misri. Siku Simba inacheza na Raja Casablanca ya Morocco. Siku Simba inacheza na Wydad. Alafu Ahmed anatangaza leo bure. Ndio siku Ahmed ataondoka madarakani pamoja na uongozi wote wa Simba.
Kisugu, waone kwamba hiyo ni ofa Kisugu kwamba mnapewa.
Ngwale, mwaka jana Simba tunacheza na nani wale wanaitwa Al-Masry, Al-Masry wale. Tumechezea ngapi sisi kule?
Mlicheza mbili.
Kuja huku ilikuwa bure.
Na mechi ilijaa.
Sasa nikupa option ya mwisho ambayo Simba tuna uwezo wa kuifanya, ndio ambayo na leo tunaifanya. Hatuwezi mechi tukatangaza bure. Lakini Simba kuna muda slogan ya nguvu moja inatusaidia mashabiki kwenda uwanjani. Na hii ni YBS siri watani zangu Dar es Salaam Young Africans. Leo hii mimi asubuhi mama wa Demwai, dada yangu Mama Doris ananipigia simu ananiambia slogan ya Simba Kisugu inasemaje? Nikamwambia Mama Doris inasema Simba nguvu moja. Akasema mimi nanunua tiketi 10 za Simba Sports. Mashabiki wa Simba wanataka kuingia mpirani. Nisikilize. Mama wa Demwai, Mama Doris huyo ananiambia mimi nakata tiketi 10 za 5,000 5,000.
Waingie uwanjani mashabiki.
Mashabiki wengi uwanjani. Kusudio ni nini? Moja, kuona namna ambavyo mashabiki wanakwenda kuisupport timu yao, lakini pili, kuona namna ambavyo klabu inaingiza mapato kupitia kwa mashabiki wake.
Kisugu hapo Mangungu akisema
Kabla sijamaliza, nisikilize. Kabla sijamaliza, Juma Katengo, rais wa Dodoma, ameniambia mimi naingiza watu 10. Tiketi 5,000 5,000 nitakutumia Kisugu Ijumaa, mtafute Ngwale Online TV ili waone nimethibitisha kauli hii. Maana yake Mama Doris 10, rais wa Dodoma ngapi? 10.
Wanasimba wangapi wanakwenda uwanjani? Sio bure.
Mangungu akisema wanasimba muingie bure.
Namkataa.
Crescentius Magori akisema muingie bure.
Namkataa. Mmoja atakuwa amevunja katiba ya Simba. Simba mapato yake inategemea mashabiki wake na wanachama na watu wa mpira. Hivi leo kama kikombe cha kahawa tunakinunua kwa shilingi 100, hivi kweli inastahili kwenda kumwangalia Pacome bure?
Kwamba kikombe cha kahawa
Thamani ya kikombe cha kahawa tunanunua shilingi 100. Leo kamwangalia Pacome, mchezaji ambaye juzi katoka kuipambania Ivory Coast katika kombe la dunia na yeye goli kafunga, unakwenda kumwangalia bure? Yaani kwa lugha nyepesi inaonekana kahawa ina thamani kuliko uwezo wa Pacome. It's not fair. Sio sawa watani wangu. Na mimi simlaumu Engineer Hersi, nimesema. Na mimi simlaumu Alex Ngai. Huu mfumo wameukuta washabiki wa Yanga washazoeshwa hivyo. Sasa niwaibie siri watani. Na wewe Ngwale Online TV ulikuwa hujui. Mechi zote Yanga walizoingiza bure 100% hawafanyi vizuri.
Tuje kwanza. Walianza na Mamelodi.
Nini kilitokea?
Haikuwa sare. Mechi nyingine ilikuwa ni TP Mazembe.
TP Mazembe. Wakatoa sare. Unapokwenda kufanya maamuzi, fanya research.
Ufanye research kwanza.
Kuna muda mwingine baba unahitajika kufanya maamuzi magumu kwenye familia. Ili wajue kwamba baba leo ameshaamua na amekuja kuonyesha ubaba wake. Kwamba bwana sisi tuko tayari kufunga hata goli 100, lakini uwanjani lazima watu wengi na hela. Na hiyo ukitaka kujua, ngoja niseme. Rafiki yangu aliwahi kusema mgombea udiwani kata ya Kariakoo
Haji Manara.
Haji Sunday Manara aliwahi kusema, akasema timu yake anayoipenda maana yake Dar es Salaam Young Africans. Akasema mashabiki hawana passion ya kwenda mpirani. Kuangalia football ni passion. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Wako watu wanakaa karibu waonja Benjamin Mkapa. Wako watu wa Simba na wako watu wa Dar es Salaam Young Africans. Firimbi ile ya mwamuzi ndugu yangu Ramadhani Kayoko inapigwa firimbi, anaisikia, lakini pale uwanjani haendi. Kwenda kuangalia football ni passion. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam Young Africans hawana passion ya kwenda uwanjani. Na ndio maana kuna muda wanalazimika viongozi tuweke bure waje. Na sasa hii siri nakupa, bure imewekwa lakini hawaji. Ili wakitaka kuja sasa namwambia Alex Ngai awakodie mabasi, apeleke Buguruni Alex Ngai, apeleke Mbagala, apeleke Gongo la Mboto, apeleke Kigamboni, apeleke Kinondoni, iwe na wachukua mashabiki wa Yanga free. Kwa sababu kama mtu alishindwa kiingilio cha kuingilia uwanjani anashindwa cha shilingi 5,000, ataiweza kuchukua nauli 5,000 ya kusafiri?
Kakosa kiingilio cha 5,000.
Atapata 5,000 ya usafiri?
Lakini mzigo unakuwa umepungua.
Sawa. Ndio maana nikasema nimuombe soiba wangu Alex Ngai.
Aweke mabasi.
Ndio maana nikasema namuomba kaka yangu mwadilifu, mweredi, Mudi Sebene, wapelekee na magari mashabiki wao wabebe.
Hivi Kisugu, ukiangalia ni kwa nini Young Africans wameruhusu mechi hii iwe bure? Ingawa tunakumbuka msimu uliopita nimeona kuna mchambuzi mmoja amezungumza kwamba kwenye bajeti yao kulikuwa kuna pungufu ya takriban bilioni kadhaa fulani hivi. Hii kwa nini wamefanya hivi Young Africans?
Mimi nafikiri ukiachilia mambo ya utani wa ushabiki wa Simba na Yanga kwenye uasilia, hata viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanajua kwamba mashabiki wao wana passion ya kwenda uwanjani.
Kwa kutokana na yale matokeo,
Kutokana na yale matokeo wakafikiria tumechukua ubingwa miaka 4, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini bado mashabiki hawaji uwanjani. Hii mechi sisi tunaitaka, tunahitaji matokeo. Na viongozi wa Yanga kina Alex Ngai wanaamini kabisa na wanajua shabiki ni moja ya chanzo cha kusababisha kuongeza spirit ya upambanaji kwa wachezaji. Tutafanyaje hii mechi tunaitaka? Na hawa asili ya kuja mpirani hawana bure. Yule mzee wa maokoto suti zote zile sijawahi kumuona anakata tiketi.
Kisugu ndo wanakata Kisugu.
Mimi rafiki yangu Ngware namjua. Sekeli si influencer wa Yanga.
Mtafute mwambie bwana Sekeli, nionyeshe tiketi yako ya mwaka mmoja tu uliokata kwenda kuiangalia Dar es Salaam Young Africans. Akikuonyesha wewe Ngwale na kuahidi njoo chukua 100,000 kwangu.
Watakuuliza wewe unakata?
Mimi nakata tiketi hizi hapa. Kitaka nikuonyeshe. Nakata.
Au na wewe ndo unaingia?
Siku moja nilikutana na rafiki yangu Godi. Akanicheka sana nimekaa kwenye foreni. Akanambia hivi wewe Kisugu, influencer mzima wa mpira kwenye nchi, bado unapanga foreni? Bado unanunua tiketi? Sasa mtu kama anakuuliza hivi Ngwale, maana yake yeye anafanyaje? Yeye kama anakuuliza hivi maana yake nini? Nimuombe sana ndugu yangu Engineer Hersi Said. Alafu leo namtaja sana, lazima nikaokote.
Yaani unatoka hapo unaenda popote. Unamwambia nini engineer?
Kuna muda anahitaji kufanya maamuzi magumu dhidi ya mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Nimpongeze sana mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Anajitahidi sana kupambana dhidi ya timu yake anayeitumikia. Lakini mashabiki wao wanawaangusha. Mashabiki wao wanaangusha. Na ukitaka kuamini hili, Yanga sina mainfluencer. Rafiki yangu, swaiba yangu Samuel, mkurugenzi wa wanachama, aingie kwenye reja aangalie wanachama wake kama utapata majina yao. Kuna muda sisi mainfluencer wa timu tuwe msaada kwa timu, tusiamini kwamba timu sisi ndio itusaidie.
Sasa tumezungumza na Godi Yanga, anakwambia hii alichokifanya ni sawasawa na baba yako wewe unakwenda kumuomba, baba nisaidie kitu fulani. Automatically baba atakusaidia. Kwa hiyo wao wamekwenda kwa viongozi wao kama baba, tunaomba mtusaidie. Automatically baba anaweza akamsaidia mtoto. Kwa nini nyinyi?
Wakati huo msaada anakuja kuomba mtoto ana umri gani?
Kwani kuna ukomo Kisugu?
Yes. Mimi nafikisha miaka 18, babangu aliniambia kwenye nyumba hiyo ondoka.
18 ondoka, nenda katafute maisha yako.
Ondoka. Hii nyumba ya kwangu. Na akanambia wakati unaondoka, nikikusikia hapa unaodi uje na jambo moja tu, baada ya kunisalimia ubebe mchele kilo 2 na mimi nile.
Ondoka ukirudi.
Na ndio maana nikasema Ngwale, walioshirikishwa katika hili mwanzo wa mazungumzo sema my influencer, nilimtaja na nani?
Sema Godi Yanga na
Na kawaangalia katika my influencer walizungumzia swala la bure mapema jana kabla Yanga haijatamka ni kina nani.
huyu jasusi huyu. Huyu jasusi uliye naye Kisugu.
Ngwale, siku moja kuna kiongozi mmoja wa Yanga aliandika kwenye package yake, kwenye nani yake ya Instagram. Akasema heshimu sana maji ambayo yaliyotulia. Dar es Salaam Young Africans waniheshimu, wasinilazimishe niseme mengi.
Una mambo mengi sana.
Yes. Yanga anajua the way. 1983 nimeanza kujua Dar es Salaam Young Africans. Nimeanza kuwajua kina Celestine Sikinde Mbunga Dar es Salaam Young Africans. Nimeanza kuwajua kina Isa Asmani Mgaya Dar es Salaam Young Africans. Nimeanza kumjua mtu mmoja anaitwa John Bosco Dar es Salaam Young Africans. Godi hawezi kujua hata position gani alikuwa anacheza. Labda kidogo Shamte Mkumba anaweza akalijibu hilo, lakini sio Godi Yanga. Labda kidogo Twalibu anaweza akalijibu hilo, lakini sio. Labda blaza wangu Sudi Toro anaweza akajibu hilo, lakini sio Godi. Mudi Sebena anaweza akalijibu hilo, lakini sio wale watoto wa jana wale. Kwa hiyo mimi watani wangu na haki ya kuambia, lakini yote kwa yote niwaombee kile ambacho Mungu alichopanga kuwapa ndio wakapewe Jumamosi.
Waombe dua basi wakapate ushindi angalau umeingie.
Na ndio maana nikasema nawaombea Mungu awape kile ambacho alichokipanga.
Omba kwamba Mungu tunaomba wapate wavuke.
Sasa siwezi kumlazimisha Mungu, kama Mungu kapanga wasivuke.
Wewe ukiwa unaiombea Simba unasemaje?
Aha. Namwambia Mwenyezi Mungu ibariki Simba kwenda kupata matokeo mazuri siku ya Jumapili.
Twende kwa Young Africans. Waombe.
Mungu wape Yanga kile ambacho wewe ulichokipanga.
Kisugu.
Dua hazifanani.
Dua hazifanani. Bana Kisugu, tumalize na hili hapa. Kuna mchezaji mmoja anaimbwa sana kutokea pale Silver Strikers, Uchizi Vunga.
Na jana kafunga.
Tumemwona pale goli Yanga, tumezungumza naye akasema ni mchezaji wa kawaida sana.
Na ndio maana nikakwambia hapa muda si mrefu tuondoka kujiana Godi sio mtu wa mpira.
Mchezaji wa kawaida.
Mmoja katika mafundi ambao Yanga wanawafikiria na kuwaleta Chizi Vunga.
Chizi Vunga anataka kuja Young Africa.
Yes.
Kwa nini?
Iko message imeandikwa saa 4 na dakika 49 imetumwa kwa Chizi Vunga.
Za ndani. Kisugu.
Godi asinichokoze niseme.
Kumbe Young Africans wanamtaka Chizi Vunga sasa. Dirisha dogo hilo.
Asinichokoze. Godi hajui.
Uchizi Vunga na Kisugu ataingia dirisha dogo Januari ile.
Yes. Wanaleta viungo wawili.
Kutoka Silver pale.
Mmoja ni mchezaji wa nje lakini yuko ndani ya nchi. Huyu anarudi.
Halidi Ausha.
Unasema wewe.
Au Clatous Chota Chama.
Unasema wewe.
Mchezaji wa nje lakini yuko ndani.
Yuko ndani.
Ana timu.
Timu anayo. Na captain kwenye hiyo timu.
Wewe Kisugu wewe hizi watu unazipata hapo Kisugu wewe. Na Uchizi Vunga yuko hapo.
She. Yawezekana utaona picha zinasambaa baada ya mechi ya Yanga na Silver.
Mwamba karibu.
Na yuko kiongozi kapiga naye picha. Mimi jana nimetumiwa. Wenyewe wanalalamika. Watu wa Silver Malawi wanalalamika mchezaji wao kapiga na wanaambia Kisugu kaseme picha hizi. Nazo. Nazo.
Watu gani wanalalamika?
Nazo kwenye simu.
Watu wa Malawi.
Yes.
Wanalalamika mchezaji.
Wanaamini kwamba kuna hujuma imetengenezwa. Kwa nini mchezaji wao kaenda kupiga picha na kiongozi wa hiyo timu? Nazo.
Akamwambia Kisugu nenda bwana.
Nazo. Nikuonyeshe hizo picha nazo. Nazo.
Kisugu.
Ngwale, mimi sikwambii vitu vya kubahatisha. Mimi nakwambia vitu ambavyo Ngwale nafanyaje? Navijua.
Kisugu.
Yes.
Huyu jasusi wako Kisugu.
Sitaki kuzimulike hizi picha. Hizi.
Kisugu. Kisugu.
Kwa hiyo kikubwa Ngwale, mimi nafikiri kwamba mechi ziko Jumamosi na mechi ziko Jumapili. Kimsingi inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu hususan sisi Simba Sports tuweze kupata matokeo mazuri.
Vingi leo umeviona vya mnyama Simba, wana Simba wanakwenda kuingia uwanjani safari hii. Unawaambia nini kile ambacho kimejitokea msimu uliopita mkashindwa kuingia uwanjani kisijirudie tena? Maliza na hilo Kisugu.
Kwanza Ngwale niipongeze sana management ya Simba. Moja sababu ya kuwapongeza, nafikiri wameweka viingilio reasonable ambao kila mwana Simba ana uwezo wa kuvimudu na kwenda kuisupport team. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, hili lazima leo niliongea kupitia Ngwale TV. Nguzo kuu ya wachezaji wa Simba ni mashabiki wa Simba. Kuna ile inasema mshabiki mchezaji wa 12. Wanaamini wachezaji wetu, msaada wa mchezaji wa 12 ni mkubwa kuliko msaada wa kwao wao. Na mechi ya Jumapili kila mwana Simba anahitajika kwenda uwanjani kwenda kuweka historia kwenye maisha yake.
Sawa sawa.
Lakini watu wataniuliza historia ya nini? Kwanza kwenda kuishuhudia Simba inashiriki katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, inakwenda ligi ya makundi ya klabu bingwa mara 7 mfululizo. Lakini pili, unakwenda kuiangalia kwa mara ya kwanza Simba inaweka historia ya kwenda qualify kwenda ligi ya makundi kwa idadi kubwa ya magoli. Unakosaje mwana Simba?
Lazima uingie.
Na niseme, niwaambie wana Simba duniani kote, tuliposema kwamba Simba nguvu moja ndio hii ambayo inahitajika kuonekana katika nguvu moja. Itaonekana vipi ili Simba ionekane nguvu moja? Wako Simba wako Marekani, wako wana Simba wako Ufaransa, wako wana Simba wako Gaborone Botswana, wako wana Simba South Africa. Nguvu moja tunaipataje katika mechi kama hii? Kuhakikisha kila mwana Simba anakwenda kuishuhudia Simba inapocheza. Uko Marekani, unamjua mwana Simba yuko Tanzania, mtumie tiketi.
Aende akajaze watu.
Leo wana Simba wakatokea wana Simba 20 ambao Mungu amewajalia kipato, aidha wako ndani ya nchi au wako nje ya nchi. Wana Simba 20 wale, kila mwana Simba akaamua yeye anaingiza watu ngapi?
Watu 10. Tiketi za 5,000 mara 10 ni shilingi 50,000. Inakuwa umeingiza wana Simba wangapi? 10. 10 mara 10.
100.
Marekani tu hao wanaingiza watu 100. 10 mara 10 South Africa.
100. South Africa naona kwa ameingiza 100.
10 mara 10 Ufaransa.
100. Watu wanakwenda kuenjoy football.
Kuna muda dini zimelazimisha kuchangia katika mambo ya dini. Nieleweke vizuri.
Sawa sawa.
Nasi kupitia msemaji wetu kuna muda tulazimishe mwana Simba aje uwanjani. Sio kwa bure.
Sio bure. Nunua tiketi.
Leo Ngware Ijumaa nitembelee.
Na
Kwanza namtangaza Mama Doris lazima anunue tiketi za wana Simba.
lazima ngapi bwana unamwambia?
Anunue tiketi za wana Simba 10. Nafasi hiyo anayo.
Anatoka wapi?
Mama Ademwai yuko hapa Dar es Salaam.
Okay.
Juma Katengo, Rais wa Dodoma, 10.
Morogoro, Dodoma.
Ngapi hizo? Mimi nabeba zamana kwa wana Simba hizo tiketi waje kuzichukua kwangu. Na Ngwale siku lazima uwe na shahidi wakati nazigawa hizo tiketi. Kakaangu Jimmy najua alipambana sana Botswana. Kwanza tunamshukuru na tunampongeza kama kwa hili. Alipambana na Gabaro, akapambana na Eswatini. Bado hajamaliza kazi ya Simba Sports.
Sawa sawa.
Nahitaji tiketi 10 kutoka kwake.
Shukrani sana bwana.
Usimalize.
Ah, bado.
Eriki.
Aha, bado kumbe wanaendelea.
Eriki.
Ehe. Eh. Eric wapi wewe?
Simtaji alipo, yeye mwenyewe ananielewa. Anipe tiketi 10. Mimi nachotaka Ijumaa kama influencer wa Simba mpaka Jumamosi na tiketi 50 za wana Simba.
Okay. Wana Simba wakuone.
Wakishindwa kunipata mimi wakutafuta wewe Ngwale.
Bwana, tiketi yangu ya Kisugu hapo. Mimi naruka moja kwa moja kwa Kisugu.
Nimpongeze sana mwenyekiti wa mabodaboda wa wilaya Bwana Mapinduzi. Jana nimemshuhudia ametoa tiketi 5 kwa wana Simba. Leo kama dereva wa bodaboda akachukua 5, katoa tiketi 5. Amenikabidhi 5. Na moja katika tiketi 5, ndugu yangu, sina sababu ya kumficha Bwana Kikuji, anakuja kuchukua tiketi yake.
Sawa sawa.
Tusimame kwenye slogan nguvu moja ili kuhakikisha kila mwana Simba anakwenda kuisupport timu. Na kwa nini tunahitaji tuwe wengi? Niseme tu ukweli Ngwale, hakuna mchezo wenye matokeo ya ajabu duniani kwa football. Wana Simba hatutakiwi kuwa na overconfidence kwenye football. Tunatakiwa tuwe na confidence kwenye football.
Sawa.
Swaiba wangu, mtani wangu, nammalizia hii. Mimi namweza kuwa mkoa wa Mwanza. Namjua mtani wangu. Anipe tiketi 50. Na wewe Ngwale mtumie hii. Mwambie mkuu wa mkoa wa Mwanza Kisugu huyu anataka tiketi 50 kutoka kwako. Asizikabidhi kwangu mimi, azipeleke pale pale Mwanza.
Wana Mwanza waje.
Yes.
Sawa sawa.
Chalamila anamalizana mimi mwenyewe. Najua ana mambo mengi. Lakini najua atanipa tiketi 50.
Tiketi 50. Sawa bwana Kisugu.
Mimi niwashukuru sana Ngwale kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya. Mimi naamini nguvu ya hivi vilabu vyote, kwa maana ya Simba, kwa maana Dar es Salaam Africans, Azam Football Club, moja watu ambao wanategemea ni nyinyi vyombo vya habari kuwafikisha mashabiki taarifa zao au habari zao wanazipata. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa waandishi, mnafanya kazi nzuri, niwashukuru sana.